Habari za saizi watazamaji wa Channel 10 popote pale mlipo, karibuni sana kwenye kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikijikita zaidi kuzungumzia masuala yanayohusiana na haki za binadamu na masuala yanayohusiana na kisheria. Naitwa David Ramadhani, karibuni sana. Leo hii wageni wangu ni Dennis Machui pamoja na naye Patience Mloe. Karibuni sana.
Asante sana.
Hawa wote ni wanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na leo hii kubwa zaidi tunatazama ulinzi wa rasilimali za taifa. Kama unavyoelewa tayari, kuna mmekuwepo na jitihada mbalimbali kuhakikisha basi hizi rasilimali za taifa zinanufaisha kweli kila mwananchi, na hata wawekezaji wanapokuja hapa basi wahakikishe kwamba kuwepo na ile tunaita win-win situation, na kila mmoja anafaidika, wao kama wawekezaji na taifa kama taifa linafaidika. Patience, tutazame tunapozungumzia ulinzi hizi rasilimali za taifa. Je, kisheria kwanza, je, sheria zetu zimetoa ulinzi wa kutosha kabla ya kuja kutazama katika mlengo wa haki za binadamu?
Asante. Tunapozungumza rasilimali za taifa tunagusa maeneo mengi sana. Rasilimali hizi ni nyingi. Tukizungumza rasilimali za taifa tunazungumza misitu tulionayo, tunazungumza utajiri wa mali asili za wanyamapori tulizonazo, tunazungumza mali tulizonazo ardhini kwa maana ya madini pamoja na mafuta, gesi, hizo zote ni rasilimali za taifa hili. Tukienda baharini kwenye mito na maziwa tunazungumza samaki tulionao kama rasilimali ya taifa hili. Kwa hiyo tukisema kwamba zinapata ulinzi, jibu jepesi tunasema ndio, kwa sababu kuna sheria mbalimbali. Tukija kwenye masuala ya uvuvi, ipo sheria ya uvuvi inayotawala. Tukija kwenye masuala ya misitu, kuna sheria ya misitu ya taifa. Tukija kwenye masuala ya madini, tuna sheria ya madini yenyewe, tuna sheria inayolinda rasilimali petroli pamoja na gesi. Tukienda kwenye wanyamapori, kuna sheria ya uhifadhi wa wanyamapori wenyewe. Ardhi yenyewe kama rasilimali pia adhimu, nayo ina sheria zake, sheria ya ardhi ya vijiji na sheria ile ya ardhi yenyewe. Kwa hiyo sheria zipo na misingi mikuu ya sheria hizi tunazipata pia kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ibara ya 28 ya katiba inamtaka sasa kila mwananchi, kila raia wa nchi hii aweze kushiriki katika kulinda rasilimali hizi. Huu ni wajibu ambao umewekwa kwa kila raia wa Tanzania ambao kisheria inatambulika hiyo, na katiba yetu imekuwa ikilinda hivyo. Lakini pia ukirudi kuitazama ile ibara ya 21, hususan ibara ndogo ya pili, inaweka bayana kwamba kila raia ana wajibu wa kushiriki katika shughuli zozote zile kikamilifu, na neno pale inatumika kikamilifu, kuweza kuleta maendeleo, kuweza kushiriki katika shughuli zitakazotuletea maendeleo. Kwa hiyo wajibu wa kulinda rasilimali hizi ili ziwe endelevu, kwa kweli zinapata ulinzi mkubwa sana wa kisheria. Lakini pia kwa upande wa pili zipo sera zinazotawala rasilimali hizi, jinsi ya matumizi yake na miongozo mingine ya kiwizara.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sheria zetu ziko safi kabisa za kulinda.
Kwa hiyo sheria zetu ziko.
Dennis amezungumzia kila raia kulindwa. Je, ushirikishwaji katika ulinzi huu unafanyika kwa hali halisi ikoje?
Naweza nikazungumza kwa namna mbili. Inawezekana wanashirikishwa lakini sio kikamilifu. Ndugu yangu Mloe hapa alizungumza ushirikishaji, kushiriki kikamilifu. Kwa kiwango kikubwa katika ulinzi wa rasilimali wananchi hawajashiriki kikamilifu. Inawezekana wameshirikishwa kwa namna moja au nyingine, lakini ukienda sasa maeneo halisi ambapo kuna uwekezaji, maeneo ambapo shughuli za uwekezaji zinafanyika, ndipo utapogundua kwamba wananchi wengi hawajashirikishwa kikamilifu, kwa maana kwamba kuna shughuli za uwekezaji zinaendelea hapa nchini. Maeneo ya wananchi wanashangaa kumuona mwekezaji, wanashangaa mtu anakuja anaanza shughuli za kuandaa eneo la uwekezaji, wananchi hawajashirikishwa.
Lakini sasa ni kwamba tatizo ni kwenye sheria au ni baadhi ya watendaji ndio hawafanyi ushirikishaji huu?
Sheria ziko vizuri, lakini tatizo liko kwa watendaji. Unajua, wakati mwingine wanaona kuchukua ule utaratibu, kufuata utaratibu, lazima kitishe kikao cha kijiji, kijiji wakubaliane na mradi, sijui ili lifanyike hivi. Hilo wanaona huu mchakato ni mrefu, tunataka labda uwekezaji ufanyike kwa haraka, hivyo kwa nini mchakato wanafanya manuva, basi mwekezaji anakuwa anaingia. Wanakijiji ukiwauliza sasa, huyu mwekezaji sisi hatujui chochote wala hatujui anakuja kufanya kazi gani, sisi tumeshangaa tumemuona hapa.
Kwa hiyo unakuta kwa kiwango hicho wananchi zile rasilimali zao wanaona zinachukuliwa au zimeanza kutumika bila wao kuwa na taarifa sahihi kuhusiana na zile rasilimali zao. Hapo ndo inashindwa ulinzi ule. Sasa wanakuwa hawana tena uchungu nao kwenye kulinda, na hao wameletwa na serikali waje wafanye hivi, kwa sisi tutafanya nini? Tunakaa kimya.
Mloe, naona nataka kuongea.
Nitaka niongezee anachozungumza Dennis kwa mfano ulio hai na ni mfano wa sasa kabisa ya namna gani ushirikishwaji unaweza ukapelekea haki za binadamu kukiukwa, lakini pia kwa upande wa pili kwamba je, tatizo liko wapi? Ni sheria ama watendaji? Mimi nadhani nikasema watendaji kwenye hili ambalo kwa sasa linaendelea. Wiki moja iliyopita tulikuwa wilaya moja inaitwa Solwa kule Shinyanga. Pale kuna ugunduzi wa madini ya dhahabu mengi sana katika kijiji cha Mwakitorwa, ambapo zaidi ya vitongoji 7 vitaathiriwa na uchimbaji huu. Wamekuwepo pale wachimbaji wadogo kwa muda mrefu sana. Wengine wako pale toka mwaka 78 wanafanya kazi ya uchimbaji kama wachimbaji wadogo. Lakini sasa wamepata mwekezaji wa Kichina, kampuni kutoka China ndio inataka ikawekeze katika lile eneo la Mwakitorwa kwenye kile kijiji. Mheshimiwa Rais wakati anafanya kampeni 2015 aliahidi hao wachimbaji wadogo wasibugudhiwe. Akaja akairudia tena mwaka 2016 akizungumza pale Mwanza, alisema wachimbaji wadogo wasibugudhiwe. Huyo mwekezaji, hiyo kampuni ya China, hata kama ina leseni, itafutiwe eneo jingine, wale wachimbaji wadogo wa Mwakitorya waendelee kubaki pale walipo. Lakini leo imekuwa kinyume, wale wananchi wanaanza kutolewa. Tumeenda huko, unakuta mwenyekiti tu wa kitongoji cha Mahiga amechomewa nyumba ili kumtisha aondoke kwenye ile eneo. Wananchi wa kawaida nao wanataka kuondoka. Fidia inayotakiwa kulipwa, mtu analipwa milioni 3, milioni 7. Sasa hii inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba kuna tatizo la ushirikishwaji, kwa sababu wananchi wenyewe wanalalamika kutoshirikishwa kikamilifu, wanatishwa. Lakini kimamlaka anayetekeleza hili ni nani? Ni ngazi ya mkoa. Mwenye mkuu wa mkoa na timu yake yote ndio anatekeleza hili, lakini rais maazimio yake sio yale yanayofanyika leo pale Shinyanga.
Na sasa ugumu unatoka wapi? Ninyi wote ni wanasheria, mtuambie. Sheria inasema hivi, lakini kama ushirikishaji hamna, nini nafasi ya wananchi kuhakikisha mambo yanakwenda sawa
Ugumu kiutekelezaji, mara nyingi uwekezaji mkubwa kama huu mara nyingi unaanzia katika ngazi ya wizara, serikali kuu, chini ya uratibu wa kituo cha uwekezaji Tanzania. Sasa mara nyingi mwekezaji akishakuwa ameanzia ngazi ya juu, hata ngazi ya chini pale, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, mara nyingi wanakuwa hawana nguvu kwa sababu ni maagizo kutoka juu, wanakuwa hawaelewi nini kinachoendelea pale.
kutoka juu
Kwa hiyo hali itakuwa mbaya zaidi kwa yule mwananchi ambaye anajua sheria zinamruhusu, hususan sheria za ardhi za vijiji zinataka ili mtoe ardhi kwa mwekezaji ni lazima mkutano mkuu wa kijiji ukae, utenge eneo. Sasa hivyo vinabakia kuwa ni nadharia zilizoandikwa kwenye sheria, isipokuwa katika utekelezaji mambo yanakuwa tofauti, kunakuwa kuna nguvu ya ziada inatumika.
kwenye sheria?
Mwisho wa siku unakuta mwananchi anufaiki na zile rasilimali ambazo zipo katika mazingira yake.
Kwa hiyo Bwana Dennis, kuna kama mgongano tuseme kati ya sheria na kiutendaji au ni nini? Manake sasa kama sheria inaagiza hivi, lakini kuna fursa nyingine inaweza ikatoka huku, mwekezaji akaja moja kwa moja bila hata kupitia zile taratibu, mkutano wa kijiji akapewa ardhi. Kama wanasheria, hili mnalionaje? Tungeweka vipi mambo yaende sawa kuondokana na mgongano kama huu
Sheria kama alivyosema Mloe, sheria ziko vizuri sana, zinaeleza vizuri sana kuhusu taratibu zilizopo mtu akitaka kufanya uwekezaji nchini kwetu. Kuna sheria za madini, kuna sheria za ardhi, kuna sheria za uwekezaji, zote hizo zinaelezea vizuri sana kuhusiana anayepitia wawekezaji wote.
kwa mwekezaji ambaye anapitia ngazi ya juu? Sasa
Kwa mfano wanatoka nje ya nchi, lazima kuna utaratibu wa kupitia kituo cha uwekezaji Tanzania, na hata wale wa ndani naamini wanapitia kituo cha uwekezaji Tanzania, na hapo ndo wanapata fursa mbalimbali ambazo zilizopo nchini katika maeneo ya uwekezaji. Kwa hiyo sheria zipo zinaelezea ukitaka kupata ardhi ufanye nini, kama wewe sio raia kupata ardhi inafanyikaje, mpaka unakwenda utaratibu wa kushirikisha kijiji wakupe ardhi na nini. Lakini hayo yamekuwa kwenye sheria mazuri mno yanaelezewa, lakini watendaji sasa, katika utendaji ile practice wenyewe tunasema ndio kuna tatizo kwenye practice yenyewe, kwenye ule utekelezaji wa zile sheria. Watendaji wa sasa wale wa ngazi za juu wamekuwa wakiingilia mchakato mzima wa swala zima la uwekezaji na kupata mazingira ya uwekezaji hayo kwa kufuata zile taratibu. Taratibu zinaonekana ni nyingi, zinachukua muda mrefu, kwa hiyo inaonekana kwamba hizi taratibu ni kero. Kwa hiyo hizi taratibu ni kero na sisi tunahitaji wawekezaji. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo linaanzia hapo. Taratibu fulani fulani zinarukwa ili mwekezaji aweze kuwekeza.
Nafasi ya wananchi sasa wanaweza wanao nguvu ya kisheria kuweza kusema hapana bwana, mbona mmeruka taratibu hizi, wakawalazimisha taratibu zifuatwe.
Kwa kupitia kwa mfano kama wale wanawekeza kule vijijini, wana kijiji kupitia mikutano ya kijiji, lakini wanaweza kuwa na yale malalamiko wakisema no, huu taratibu mwekezaji hatujashirikishwa, na kuishinikiza serikali iweze kuja kutoa utaratibu ambao ni namna gani huyu mwekezaji amekuja na kwa namna gani sisi wananchi tutanufaika katika namna ambavyo huyu mwekezaji amewekeza katika eneo letu. Japokuwa katika hali halisi kwa sisi tunaozunguka huko mikoani na maeneo mbalimbali ambako kuna shughuli za uwekezaji, vitu hivi vimekuwa havifuatwi. Unaweza kuta mwekezaji ashaanza, baadaye ndio inaanza mikutano ya kijiji, jamani tushirikiane na mwekezaji. Mwekezaji anajenga madarasa mawili pale ya shule, anachimba kisima, basi ili kuwasaulisha wananchi kile ambacho mwekezaji alishindwa kukifanya kwa wakati ambapo alitakiwa kufanya. Hivyo wananchi unakuta wakati mwingine wanarudi nyuma baada ya kuona hivi vitu vidogo vidogo vinaanza kufanya ambavyo ndio shida zao, basi wanaanza kukaa kimya. Lakini kwa kiwango kikubwa, kwa mfano nikupa mfano mrahisi tu, juzi ilitokea kuhusu swala la kufanya ile environmental impact assessment. Serikali ilitoa tamko wakasema waje wawekeze kwanza, alafu baadaye itafanyika.
Na ndio baadaye itafanyika.
Utaanza kufanya baadaye tathmini ya athari za kimazingira wakati mtu uko tayari kwenye eneo la uwekezaji, yuko anafanya shughuli zake. Umeona? Kwa hizo ni mojawapo ya zile taratibu ambazo ziko kisheria zinazohitajika, lakini kwa sababu zisizofahamika kwa wakati mwingine zinakuwa zinarukwa kwa makusudi ili kumfeva au kumpendelea yule ambaye ni mwekezaji.
Kuna tatizo gani ambazo au kuna athari gani ambazo zinaweza zikajitokeza katika swala zima la haki za binadamu, hasa mkizingatia nyinyi ndio mnasimamia eneo hilo, katika hili la ulinzi wa rasilimali za taifa, katika jicho la haki za binadamu?
Asante. Changamoto ziko nyingi na zinategemea na mazingira pia ambapo rasilimali hizi zipo. Mathalan, kumekuwa kuna mgogoro wa muda mrefu sana wa wananchi wa Loliondo dhidi ya wawekezaji ambao wananufaika na rasilimali za wanyamapori kwa maana makampuni yale ya uwindaji. Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana zinazotokana na uwekezaji wa namna ile. Kwanza kunakuwa kuna migogoro ya ardhi isiyoisha ya mara kwa mara kwa sababu ya matumizi ya ardhi husika. Lakini kumekuwa kuna ukiukwaji wa moja kwa moja wa kuvunjiana sasa zile haki za binadamu, watu kupigwa, watu wanauawa kwenye baadhi ya maeneo, mifugo kama mali, kwa sababu katiba inaniruhusu kumiliki mali, mifugo nao unasema ni mali, ibara ya 24 ya katiba. Sasa unakuta mifugo inauawa, inakamatwa na kufilisiwa kabisa kwenye maeneo hayo yenye hifadhi za wanyamapori. Mwaka 2013 mnakumbuka wakati wa operation Tokomeza Ujangili, tulishuhudia mengi mpaka baraza la mawaziri lilivunjwa na kubadilishwa kipindi kile kwa sababu ya yale ambayo yalitokana na ulinzi wa zile haki rasilimali za wanyamapori kwenye maeneo husika. Haki za binadamu zilivunjwa sana, watu walipigwa, waliumizwa sana kwenye misingi hiyo. Ukija kwenye upande wa madini nako kuna changamoto zake tofauti tofauti. Migogoro ya ardhi haiepukiki kabisa, hiyo ipo kila siku. Watu kupigwa risasi kitu cha kawaida sana. Ukienda Tarime wanasoma ripoti asubuhi, toka mwaka 2004 mpaka leo tunazungumza zaidi ya watu 65 wameshapoteza uhai kwenye eneo moja tu la mgodi wa Tarime, kama wachimbaji wadogo na raia wa vijiji vya Nyamwage, Nyangoto na maeneo hayo.
Au kwa sababu za kupoteza uhai zilikuwa ni nini?
Kwa unakuta ni kwa sababu ya rasilimali iliyoko pale, madini. Wale watu kiuasilia walikuwa ni wachimbaji madini, wanaishi kwa kutegemea madini kama nyenzo yao kuu ya kuwaingizia kipato cha kila siku. Lakini kwa sababu amekuja mwekezaji mkubwa, amepewa mgodi, wale wananchi wamesahaulika wote, wameachwa pembeni. Anayechimba pale ni mwekezaji mkubwa, wao hawana nafasi tena. Kwa hiyo ile nyenzo yao kuu ya kujipatia kipato haipo tena. Kwa hiyo kama binadamu na huru kama mwanadamu kokote, ni lazima aendelee kupambana. Anapambanaje? Na anakutana na masaibu magumu kama hayo unayoyakuta. Maeneo ya uvuvi, ukienda visiwani huko Muleba, kuna changamoto sana ya haki za binadamu katika masuala mazima ya utumikishaji wa watoto kwenye maeneo ya uvuvi. Najua Ziwa Victoria lina visiwa vidogo vidogo vingi sana ambavyo havifikiki katika hali ya kawaida. Mara nyingine ukifika huko labda kwa kuna zoezi la serikali, labda sensa ama kipindi cha mitihani ya kumaliza elimu ya msingi, ndio kuna baadhi ya visiwa vinafikika. Sasa huko kuna changamoto kubwa sana ya kutumikisha watoto. Watoto wanafanya kazi za uvuvi, hawasomi, hawajishughulishi na shughuli nyingine yoyote. Kwa hiyo unakuta kama sheria ile ya mtoto inavyotaka kwamba mtoto inabidi alelewe kwa kuzingatia makuzi bora ya mtoto, best interest of the child.
Inakuwa haizingatiwi kwa sababu mtoto hayupo katika mazingira yale ambayo atalelewa kama mtoto bora sana. Kwa hiyo changamoto inategemea tunaiangalia rasilimali gani.
Asante sana.
Labda kwa kuongezea alichokuwa anazungumza Mloe, hasa katika sekta ya madini na sasa katika maeneo ya uchimbaji wa dhahabu, maeneo yale mengi yaliokuwa na shughuli za uchimbaji wa dhahabu yalivyochukuliwa na wawekezaji wakubwa. Sasa wale wachimbaji wadogo wadogo waliokuwepo eneo lile ambao walikuwa wananufaika kutokana na ile dhahabu kuwepo maeneo yale, maana yake sasa hivi baada ya kuwepo mwekezaji mkubwa inabidi kwa lazima waondoke. Ile eneo mwekezaji anapata leseni ya kulitumia yeye kuchimba, mtu mwingine haruhusiwi. Sasa katika mazingira mengine, kwa mfano kule Geita, Tarime, wananchi wale waliokuwa sasa maeneo yale walikuwa wanafaidika sasa angalau kwa yale mawe wanaita magwangala wenyewe, yale mawe ya mwisho kabisa baada ya kufanya zile process zote, mchakato wote na kupata dhahabu, kuna mawe ya mabaki huwa anayamwaga sehemu ili kwa ajili ya kupata kwa ajili yameshatumika, kwa hiyo hayatumiki tena kwa madhumuni ya migodi, yanabaki pale. Wananchi walikuwa wakienda kwa ajili ya kupata chochote katika yale mawe, wakiponapona pata chochote. Sasa katika mazingira ya Tarime kwa mfano
Pole sana.
wananchi walikuwa wakijaribu kwenda kuchukua yale mawe kwa ajili ya kujipatia chochote. Hali ya maisha ni ngumu, na namna pekee ambao wanaweza kunufaika kiuchumi ni kupitia yale mawe ambayo yanaitwa magwangala, ili kuyapondaponda na kupata chochote. Sasa katika mazingira yale mawe yanamwagwa ndani ya eneo la mgodi, hayawafikii wananchi. Mgodi unakuta hawayatumii tena, wananchi wanahitaji kwa ajili ya kujipatia chochote kwa ajili ya riziki. Sasa wananchi wanakuwa wakitumia nguvu au wakienda kwa nguvu kwenda kuchukua yale mawe ili kujipatia chochote. Hapo ndo wanapokutana na askari wa migodi, hapo ndo wanapokutana na askari polisi wa kwetu, wanaanza kupigwa risasi, wanamwagiwa maji ya machozi na ndio.
Lakini pia si kosa kisheria kuingia, si kama uvamizi sasa
Unajua Devi, inaweza kaona ni kosa kisheria, lakini wakati wote kuangalia masuala yote katika jicho la kisheria kwa namna hiyo, utakuwa unaonea baadhi ya wananchi. Kwa mfano, rais mwenyewe alienda akatoa tamko alivyokuwa Mwanza kama sikosei, akasema migodi hii itenge maeneo maalum kwa ajili ya kumwaga magwangala, wananchi waweze kuyafikia, wafanye nini, wayapate. Kwa sababu gani alisema hivyo? Mazingira halisi ya watu wanaishi kuzunguka migodi yanatia huruma. Mgodi uko pale, unanufaika, unapata vitu mbalimbali, wananeneka, lakini wananchi wanawazunguka yale mazingira ni maskini, hawana kazi za kufanya. Ukienda leo Tarime, katika vijana 10 utakaokutana nao, vijana wawili hadi watatu hawana nani, miguu imekatika kwa sababu ya kupigwa risasi. Karibia kila kijana aliyoko Tarime ana jeraha. Kwa mfano tukizungumzia katika mazingira hayo hapa, au ukienda Geita kule GGM, ukienda kule Nyarugusu, Mgusu, Rwamgasa, utakutana na wananchi wa design hiyo wa kuumia kutokana na nini? Na shughuli za wawekezaji, wakiamua kwenda kutafuta yale mawe tu ambayo mgodi hauna matumizi nayo tena, ili wananchi wajinufaishe. Lakini unakuta katika mazingira hayo wanatumia nguvu, hata unaweza kufukuza kwa namna nyingine yote, lakini unampiga mtu risasi, Unachukua wananchi wengine kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, kuna mabwawa yenye maji yenye sumu kali, wananchi wanadondokea mule.
kwenda sehemu. Lakini huoni sasa wakiachiwa hivyo itakuwa sasa utaratibu hakuna tena, eh? Maana wanaweza wakaanza magongala, baadaye wanaweza wakafuata kitu kingine.
Wazo la Mheshimiwa Rais lilikuwa ni wazo zuri sana. Haya mawe huna matumizi nayo, ni waste rock, ni uchafu ushautupa. Kwa nini usiwachie wananchi? Ukaambia halmashauri tenga eneo, mimi nikamwage pale, wananchi wafanye nini? Wajinufaishe. Wale wananchi unataka waishije? Kwa mfano sasa, okay, tuzuie wale wananchi wataishi vipi?
Asante sana. Mmekuwa mkitayarisha ripoti hizi Mloe, na wewe ni mmoja wa waandishi wa hizi ripoti. Nini mmekuwa mkipendekeza au ripoti zimekuwa zikipendekeza nini ili kuhakikisha hizi rasilimali za taifa basi zinanufaisha wote ipasavyo?
Asante. Ripoti mahususi zinazoangazia rasilimali za taifa tumekuwa tukizalisha kutoka 2002 ni ripoti za hali ya haki za binadamu na biashara nchini. Tumekuwa tukiangalia rasilimali hizi kwa jicho pana kidogo. Hatutazami tu upande wa haki hizi tunazozungumza, lakini tumeenda mbali zaidi hata kutazama kwa upande wa pili, kwa upande wa kiuchumi, kama nchi tunanufaika vipi. Nakumbuka ripoti yetu ya mwaka 2014 tulifanya tafiti katika maeneo ya migodi kuangalia nini kinapatikana kwenye hii migodi yetu. Mwaka 2014 tulibaini kuna utoroshaji mkubwa sana wa madini yetu katika taifa ambayo inapelekea taifa kupata hasara kubwa sana. Nitatolea mfano madini ya Tanzanite. Tulibaini kwamba madini ya Tanzanite kwa mwaka 2014 Tanzania ilikuwa inufaiki kabisa, kwa sababu ukiangalia ule mtiririko wa pesa inayopatikana kutokana na mauzo ya Tanzanite, Tanzania ndio ilikuwa ya mwisho.
Ya kwanza ilikuwa India. Tanzania kwa mwaka tulikuwa tunaweza kuingiza dola milioni 38 tu, wakati jirani zetu Kenya wanaingiza zaidi ya dola milioni 80 kupitia njia haramu za kutorosha madini haya Tanzanite.
Hiyo hiyo Tanzania, hiyo Tanzania
Hiyo hiyo Tanzanite.
Sasa itapatikana Tanzania
Lakini India inapata Tanzania, lakini India ndio ilikuwa kinara kwamba yeye ananufaika na Tanzanite kuliko Kenya, Tanzania.
ambayo inapatikana Tanzania pekee.
Wao walikuwa wanaingiza kwa mwaka mpaka dola milioni 30, milioni 300 kwa mwaka. Na Tanzanite hiyo inaenda wapi? Inarudi tena Afrika, inaenda Afrika Kusini, ambapo tunaona makampuni ya vitu Afrika Kusini wanachanganya kati ya almasi na Tanzanite, wanatengeneza vitu ambavyo ni gharama sana duniani. Tanzania ikibaki kuwa maskini. Kwa hiyo tulipendekeza baadhi ya mambo makubwa.
Kwa nini mkapendekeza
Kwa mfano tulipendekeza kipindi kile mamlaka ya ukaguzi wa madini TMAA kwa mara ya kwanza 2014 tulipendekeza ifutwe kwa sababu hatukuona umuhimu wake. Tumeenda kwenye migodi, kwa mfano kuna mgodi huko Chunya, sitaki kutaja jina. Maofisa wa TMA kipindi kile walikuwa wanaishi ndani ya mgodi ndio wakague na kuidhibitisha kile kinachotoka pale kwenye ule mgodi. Ule mgodi ulikuwa unaingiza mapato kidogo kuliko mrahaba uliokuwa unalipwa na mchimbaji mdogo ambaye anawajibika kwenye halmashauri ya mji wa Chunya. Kuna mgodi mmoja wa Kichina unaitwa Sunshine, mchimbaji mdogo tu. Mapato aliyokuwa anapeleka halmashauri yalikuwa ni makubwa kuliko ya kile kinacholipwa na mgodi huu ambao unahesabika ni mgodi mkubwa, unalipa mrahaba serikali kuu, kinachopatikana ni kidogo sana. Tukaona kuna mapungufu sana kwenye upande wa udhibiti.
na hivyo vyombo vya ukaguzi vya serikali kabisa vilikuwepo?
Vilikuwepo na vilikuwa vinafanya kazi.
Tatizo ilikuwa ni nini wakati
Nashukuru Mungu pia hata ripoti
ya Mruma? Naona nimeliona.
ya Mruma imeliona hilo.
Nini mlichokibaini? Shida ilikuwa ni nini?
Kulikuwa kuna ulegevu wa usimamizi wa shughuli nzima.
Rushwa au ni nini?
Rushwa lazima katika hali kama hiyo useme, huwezi kukwepa kwa sababu mazingira yanaonekana kabisa kinachopatikana ni kingi, lakini tunachopata kama taifa ni kidogo sana.
huwezi kwepa.
Kwa hiyo uadilifu, swala zima la uadilifu na ule uzalendo wa kweli kwa tukaona unakosekana sana, tukaona kama chombo kama hiki kwa kweli hatuna haja ya kuwa nacho. Nashukuru pia kamati ya Mruma na Osoro wameyaona na wamesema bayana kwamba TMA imefutwa, na sasa hivi tunaona imefutwa. Kwenda kuunda kamisheni ya madini ni hatua moja kubwa sana kama tutaunda vizuri hiyo kamisheni ya madini, kwa sababu hiyo ndio itasimamia madini yote, itaangalia.
Kwa kutumia uzoefu huo nadhani iundwaje, yani ipewe majukumu gani? Yani
Kamati ya madini ikiundwa ili iweze kusimamia rasilimali nzima ya madini kuanzia mwanzo kabisa uwekezaji wa madini unapoanza mpaka mwisho tumeshapata madini yanatoka kwenda nje.
isimamie nini?
Kwa mfano, kamisheni hii itakuwa ndio kinara wa kuleta mahusiano ya kijamii kati ya wanajamii wanaozunguka migodi hii, ili waone ni sehemu ya mali yao, waone ni sehemu ya utajiri wa Tanzania. Kamati hii, tume hii ya madini itakuwa na uratibu wa kila siku kuona mgodi unazalisha nini na nini kinatoka, na itakuwa ni ya wataalamu, sio ya wanasiasa. Itakuwa ni wataalamu ambao wamebobea katika masuala ya madini, ili na wataalamu wa fedha, masuala ya kodi, wajue nini kinapatikana na kubwa zaidi, kamisheni hii ya madini itakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba mikataba yote inayoingiwa inakuwa na tija kwa taifa. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni mambo yanaenda kimya kimya kabisa. Unasikia tayari kuna mwekezaji amepewa leseni, amepitia michakato gani, nenda wizarani, mimi sio msemaji, lugha kama hizo. Sasa kamisheni hii itakuwa ndio chombo ambacho hata kitawajibika bungeni, kwa sababu tunajua ni nani ameingia mikataba, lakini kipewe mamlaka hayo ya kuingia mikataba kwa niaba ya taifa la Tanzania
Huko chenyewe kipewe mamlaka pia ya kuingia mikataba. Lakini changamoto itakuja pia tupate wazalendo watakaokuwa katika hicho chombo.
kabisa, bila kuweka uzalendo kusema tunaingana, tunaweza tukarudi nyuma kwa sababu ya upungufu katika maadili mazima ya Watanzania.
Maanake bila uzalendo tutarudi kule kule. Sasa ili kudhibiti ile na kulazimisha uzalendo, Bwana Dennis, nadhani tutumie mbinu gani sasa?
Unajua uzalendo huwezi kulazimisha kwanza, huwezi kumlazimisha mtu kwa wakati mwingine kwa uzalendo.
Kuna wakati mwingine inabidi kulazimisha.
Inabidi ni kuwa na mifumo ambayo ni imara, mifumo ambayo haingiliwi.
Sasa tuanzie wapi? Tufanyeje? Tuboreshe nini kwanza ili mfumo mpaka je?
Mifumo au maboresho ya hivi vitu inabidi tuanzie kwanza kwenye sheria. Tukiwa kwanza tu na sheria nzuri ambayo kwanza itashirikisha wadau wengi.
Kwa sasa tunayo sheria ya madini, ukiitazama
Ina madhaifu bado mengi. Sheria hii ndio ilipotufikisha sehemu nyingine hapa tulipo. Wakati mwingine ilikuwa imeweka loopholes nyingi ambazo zimesababisha kufika hapa tulipo. Kwa maana hiyo tunatakiwa kuwa na sheria kwanza. Sheria, unajua kuwa na sheria ni mchakato mmoja, lakini kuwa na sheria nzuri ni mchakato mwingine.
sawa. Kuwa na sheria kwa sasa, hudhani kunaweza kukaogofya baadhi ya wawekezaji walioko hapa wakasema, ninyi Watanzania hamtabiriki na sheria zenu, mnatubadilikia.
Kwamba tuliingia kwenye mkataba tukiwa na sheria hii.
Hapana.
Sasa hizi katikati mnakuja mnatubadilishia tena sheria.
Sasa sheria inapotungwa, sheria huwa haiathiri mtu wa nyuma, inaathiri kwanza ile alipoanzia kwenda mbele, hairudi nyuma. Kwa maana hiyo, tunapotaka sasa kupiga hatua kutoka hapa tulipo, tuwe na mchakato mzuri. Hapa katikati zilipitishwa sheria, zilipitishwa kwa haraka sana, lakini zile sheria zingeweza kusubiri, tukawa na mchakato ambao utawashirikisha wadau wengi. Wadau wengi ni pamoja na wale wanufaika, wale ambao wanatakiwa kuzilinda zile rasilimali zao, kushirikisha wananchi kwa kiwango kikubwa, kushirikisha watu mbalimbali ambao wanahusika moja kwa moja kwenye hiyo sekta, kuweka mawazo yao, kuweka ushauri wao, ili mwisho wa siku tunapotoka na kitu, kwanza kile kitu tunakuwa tunakimiliki. Unajua uzuri wa kushirikisha watu wengi, unatengeneza ile hali ya umiliki. Hii sheria inakuwa ni ya kwetu, tunaifahamu, tunailinda. Sisi wanasheria tunaweza tukajua ile sheria kwa mfano zilizopitishwa hapa juzi juzi hapa kuhusiana na sheria ya madini, wanasheria ambao tulishiriki labda kufanya uchambuzi na kutoa maoni, tunaweza tukawa tunajua, lakini wale wananchi ambao migodi iliko kule kwao, kule Geita, kule Shinyanga, Arusha na penginepo, wanaweza kaa hawajui chochote kinachoendelea, hawajui kabisa. Naweza kusema hawajui chochote, hawajui kabisa, kwa sababu mchakato ulienda kwa haraka mno. Ndani ya miezi mitatu, sio ilikuwa mitatu minne, sheria imeshapatikana, wadau wengi hawakushiriki. Kwa hiyo katika mazingira hayo, ili kuwa na mifumo mizuri, lazima kwanza tuwe na sheria nzuri ambazo tunazikubaliana pamoja, alafu kuwe na ule utayari wa kisiasa na utayari pia utayari wa watendaji wale kusimamia nini ambacho sheria inataka. Hiyo ndio itaweza kuwa inakusaidia kuweka mfumo mzuri.
Okay.
Labda tu niongezee kwamba nirejee tu kwenye swali lako la mwanzo kwamba huu uzalendo, uadilifu tunautoa wapi? Misingi gani ipo? Dennis amesema vizuri sana, lakini turudi juu zaidi, sio kuangalia tu sheria za kawaida, tuangalie pia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiwa kwenye mchakato wa katiba, kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana na mjadala mpana sana juu ya tunu za taifa, juu ya maadili ya viongozi wa umma. Pale ndio ilikuwa ni msingi mkuu wa kwenda kujenga hii misingi kisheria na kikatiba. Leo tukisema David Ramadhani sio mzalendo, kipimo chetu ni nini? Tukisema David Ramadhani sio mwadilifu, kipimo chetu ni nini? Lakini katiba ingesema hizi ndio tunu zetu za taifa na haya ndio maadili yetu ya taifa.
Ukikiuka tu
Ukikiuka yale, tayari tuna kipimo cha kukuonesha wewe wapi umekosea. Kwa hiyo pamoja na kurekebisha sheria zote, turudi kwenye katiba yetu, tujaribu kueleza kinagaubaga nini Mtanzania wa kawaida anategemea kuonekana. Ule muonekano tunaojenga kwenye katiba ndio utatupa picha na taswira ya wale watendaji watakaokuja kusimamia vyombo muhimu kama hivi ambavyo vinasimamia rasilimali za taifa. Mfano mdogo, juzi waziri wa maliasili na utalii amefuta leseni za uwindaji kwenye vitalu vyote vilikuwa vinapatikana katika taifa hili. Sisi tuliona ni hatua kubwa sana, kwa sababu tulikuwa hatuelewi kabisa wakati wa operation Tokomeza Ujangili, mwindaji wa kawaida Mtanzania anayewinda swala anaitwa jangili, lakini mwekezaji aliyekuja akachukua kitalu anapiga tembo kwa kujifurahisha mchezo gaming anaitwa nani? Anaitwa mwindaji. Tulisema hapana, hebu tujaribu turudi kwenye meza ya mazungumzo, tuangalie kwa mapana hivi vitu. Tunamlinda nani? Hawa wanyama pori ni kwa maslahi ya nani? Maslahi ya taifa, maslahi ya wageni, vitu kama hivyo. Unaweza ukaona kwa kweli kuna mambo yanahitaji kujengewa misingi kwenye katiba, na viongozi wetu wanaotofanya maamuzi leo wangekuwa wana nguvu kubwa kikatiba, nafikiri ingewatia moyo na hamasa ya kufanya zaidi kuliko hata pale mara nyingine, kwamba tutoke hapa twende mbele zaidi. Katiba yetu ina misingi imara, ina taasisi imara, lakini katiba yetu bahati mbaya ya sasa tunaizungumza ina mapendekezo mengi sana.
Katiba imekwama, ile katiba pendekezo imekwama. Sasa kwa tunasema njia za muda mfupi, nadhani nini zikifanyika?
Kwa kweli swala la katiba halina shortcut. Halina shortcut. Vitu vinaweza kufanyika kama sasa hizi hatua zinazochukuliwa ndio hizo za muda mfupi, ndio shortcut yenyewe, kwamba tunaona Mheshimiwa Rais, viongozi wake wanamsaidia kazi mawaziri, wanachukua hatua kwenye baadhi ya mambo, nini, unaona hali inabadilika, kamati zinaundwa, usimamizi wa rasilimali hizi unabadilika. Hizo ndio njia za muda mfupi zinazoweza kufanyika pekee, ila katiba ndio itakuwa njia ya kudumu kabisa ya kuweza kusimamia rasilimali za taifa letu.
Suluhisho. Wananchi tunaweka katika nafasi gani? Kwa sasa hali ilivyo, nadhani nini kifanyike ili basi na wenyewe wasione kwamba ni serikali ndio jukumu lake.
naye mwananchi aone na wajibu na mamlaka ya kuhakikisha kwamba hii rasilimali ni yangu mimi, ni ya taifa langu, niweze kuilipa. Dennis.
Njia pekee ni ushirikishwaji. Wananchi washirikishwe kwenye michakato yote inayohusu uwekezaji, kuanzia hatua ya mwanzo mpaka hatua sasa mwekezaji ameingia katika eneo la wananchi, kwa sababu hao wawekezaji hawaendi kuwekeza kwenye maeneo tofauti na wale wanaokaa wananchi. Kwa maana hiyo, ili wananchi wahusike kwa kiwango kikubwa, lazima washirikishwe kwenye ule mradi kuanzia unaanza. Mwekezaji amepatikana, anataka kuwekeza katika kijiji A. Wananchi wa kijiji A kwanza waandaliwe kumpokea, kwa maana ya kuwa na utayari wa kuwa na mwekezaji katika lile eneo lao, na waone namna ambavyo hali ya eneo lao au kijiji chao kitabadilika baada ya kuwepo kwa nani? Kwa mwekezaji, kwa sababu mwekezaji anakuja kuwekeza kwenye rasilimali zao. Zile rasilimali lazima zianze kuwanufaisha wao kwanza, wao kwa maana ya wananchi wanufaike. Kama kulikuwa kuna shida ya barabara, tuone baada ya faida ya kuwepo mwekezaji, basi barabara zimekuwepo.
Lakini hiyo wenu inaweza kaleta dhana kwamba mwekezaji anakuja labda ana kitalu cha uwindaji hapa. Sisi tunatarajia tutajengewa zahanati, tunatarajia tutajengewa labda darasa, tunatarajia tutajengewa kisima cha maji. Tunaona kama tunambebesha mzigo ule mwekezaji.
Hapana, hakuna uwekezaji. Kuna namna ambavyo kampuni inapoingia katika eneo, kampuni inakuwa ni mwananchi, inakuwa ni raia katika lile eneo husika, na kama raia anakuwa na wajibu wa kushiriki katika maendeleo ya eneo ambalo afanya nini, anakuwepo.
Kwa sasa sheria ikoje? Maanake tunaona hizi CSR wanazozifanya ni baadhi yao ni kama wanajiamulia, wanabana kisheria au ni maamuzi yao?
Sisi kwa sasa hivi ni maamuzi, hakuna sheria moja kwa moja inawabana kwamba lazima unapowekeza sasa lazima uwe kuna ile uwajibikaji kwa jamii, lakini katika mikataba wanaoingia lazima sasa wanakuwa wanaelezea ni kwa namna gani watakuwa wanawajibika kwa jamii, lakini kwa maana ya sheria bado pia wana sheria maalum ya kuelezea namna ambavyo makampuni yanatakiwa kuwajibika kwa jamii.
Uwajibikaji ni kwa maamuzi ya mwekezaji au kampuni husika.
Na labda tu niongezee hapo, alikuwa anazungumzia jinsi jamii inavyoshindwa kushirikishwa kwa mapana. Kampuni yoyote inapokuja kuwekeza ni lazima ifanye kitu kitaalamu tunaita tathmini ya athari za kijamii na kimazingira. Sasa makampuni mengi bahati mbaya sana yamekuwa akifanya tathmini ya athari ya mazingira, wanaacha tathmini ya jamii ikoje. Kwa hiyo wanakuja kuwekeza kwenye jamii ambayo hawajaifanyia tathmini, hawaijui kwa kina ni jamii aina gani. Sasa pale tayari wanakuwa wametengeneza mwanya, wameanza kuachana toka anaingia kwamba anaenda kuwekeza kwenye jamii ambayo hajaijua mifumo yake ikoje, mahitaji yake ni nini, kiwango gani cha tija kipo kwenye ile jamii husika. Inakuwa ni vitu ambavyo havijulikani katika hiyo jamii husika. Kwa hiyo hilo linakuja kuletea migogoro mikubwa sana baadaye, kwa sababu sasa kampuni ikishaanza shughuli za uzalishaji, kuna vitu itashindwa kuendelea navyo, wataanza kutofautiana na kuonekana kwamba hawako na wazungumzi lugha moja, kwa sababu misingi ilikosewa toka awali. Na hizi tathmini zinafanywa mara nyingi na wataalamu washauri, ndio wanazifanya hizo kazi, sio kampuni yenyewe. Kampuni inaletewa tu ripoti. Kwa hiyo ukija ukitathmini kwa kina ile ripoti nzima iliyoandikwa kitaalamu, bado haiakisi matakwa halisi ya jamii husika katika maeneo hayo.
Kutobanwa kisheria, unadhani kuna pungufu lolote hapo?
Kuna mapungufu ndio, kwa sababu kama jamii inatakiwa iwe sehemu ya faida ya uwekezaji unaotakiwa pale. Sasa kutokuwa na hiyo sheria zile ambazo zinawapa nguvu hiyo, wanakosa hata wao nguvu ya kudai labda, lakini pia na makampuni yanajisahau, yanafikiri kwamba hayawajibiki kwenye jamii. Yanawajibika kwa sababu wanajamii wamekuwepo kwenye lile eneo kabla wao hawajafika.
Mtazamaji, ni ruhusu simu tupigie namba simu, muda simu mrefu zitaanza kuonekana katika runinga yako hapo. Utakaposikia tu nimeipokea simu yako, usisahau kupunguza sauti ya television ili tuweze kusikilizana vyema, na uwe kwa kifupi kabisa, kama una swali, maoni au ushauri, basi uweze kwenda haraka na tuweze kutoa nafasi kwa watu wengine. Na pia namba hiyo unayoiona 0784 603 184. Pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi na tunaweza kama muda utaturuhusu, basi tutaweza tutasoma tuweze kusikia maoni yako. Nikukumbusha tu, ukisikia nimeipokea simu hii, basi usisite kupunguza sauti ya televisheni na uende moja kwa moja kwenye swali lako au ushauri wako au maoni yako, ili kuondokana na ile mwangwi na kutumia muda mfupi kuweza kupata watu wengi zaidi. Kumbuka tunazungumzia swala zima la ulinzi wa rasilimali za taifa na namna gani ushirikishwaji katika jicho pia la haki za binadamu. Je, zinanufaisha vipi wananchi na hasa sisi ndio wenye nchi tunafaidika vipi na hizi rasilimali zetu? Sasa tatizo ni nini? Ni kwamba ilisaulika nini kwamba haya makampuni yasibanwe kisheria, hata kwamba ni hisani, lakini tunaweza kwamba ni hisani kwamba wanaifanya. Je, nafasi ya vijiji wanaweza kuingia wao wakawabana wenye kampuni kwamba bwana, hii sisi tunaandikishana kisheria? Kitu kama hicho kinaweza kikafanyika
Hapana, sheria haitaki tu, yaani haiwapi mwanya moja kwa moja huyu jamii kukutana na mwekezaji.
kama kijiji na mwekezaji.
Vitu hivi vinafanywa katika ngazi ya juu sana. Kwa hiyo mwanakijiji anajiona si sehemu ya uwekezaji. Kwa hiyo
Lakini zile kamati, mwenyekiti wa kijiji, ngazi ya kijiji, kamati ya kijiji haiwezi ikikubaliana na yule mwekezaji, inaruhusiwa.
wakikubaliana, yanakuwa ni makubaliano tofauti na yale ambayo yalikubaliwa kwenye mkataba mkubwa ule wa uwekezaji.
Na kuna mifano ya makampuni.
Ngoja tumpokee. Halo. Halo. Oh, no. Mtazamaji, sasa kuna baadhi ya watu tuseme wanaanza kubip. Tafadhali usibipu simu. Maana tayari kuna missed calls hapa 13. Mtu anapiga na acha, anapiga na acha. Na ni vyema basi uka kama unakuwa huna na au huna nia ya kuzungumza usibipu, wewe tuma tu ujumbe wako mfupi wa maandishi, hapo baadaye nitaweza kusoma kuliko unavyobipu, kwa tunashindwa kupata nafasi kwa wale ambao wana nia ya kutaka kuchangia. Na
Nilikuwa najaribu kuongezea kwa alipomaliza Mloe ni kwamba sasa hivi makampuni sasa haya ya uchimbaji wa madini wamekuwa kuna wale wanaita mahusiano kati ya vijiji na migodi au makampuni ya uchimbaji. Kwa kutumia hivyo wamekuwa wanauliza vijiji vipaumbele vyao, na pale ambapo wanapokuwa na uwezo wa kutoa hela kwa ajili ya kusaidia katika vile vipaumbele wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo hata kama kwenye mikataba hawakuwa nayo, lakini kuna wakati wanapokuja wanaingia makubaliano na vijiji au serikali za vijiji katika kuhakikisha kwamba ili kuwe na mahusiano mazuri, basi tusaidiane katika wanajenga zahanati. Kuna mifano mizuri inafanyika kule maeneo ya Tarime, wanajenga zahanati, wanajenga shule, wanasaidia katika kuchimba visima na vitu kama hivyo. Ni vitu vizuri ambavyo wamefanya, lakini kwa makubaliano kati ya vijiji na mgodi husika. Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo wanaweza kufanya, lakini kwa sababu ya kukosekana kwa sheria ile hailazimishi kwamba wasipofanya sasa mwisho wa siku utasema umekiuka mkataba. Hamna kwa mazingira kama hayo.
nini sasa mnashauri tuseme kituo cha uwekezaji katika hili, nadhani nini wafanye?
Kwanza hili swala la uwajibikaji wa makampuni liweke kwa kuwe kuna sheria inawabana, sheria moja kwa moja inawabana wawekezaji kuwa ni lazima kuwajibika kwa jamii ile ambayo wanakuwa wanakuwepo, iwe ni lazima.
Nchi nyingine zenye migodi au zenye rasilimali nyingine, wao hali ikoje? Tukichukua tukilinganisha na wenzetu, wao wana ni hiari pia kwa hayo makampuni au na wanakuwa wameweka kisheria ni lazima?
Tukilinganisha na wenzetu, wanasema ukitaka kujilinganisha jilinganisha na wale waliokuzidi zaidi. Waliotuzidi zaidi nchi ya Norway na Sweden. Masuala ya uwajibikaji wa makampuni kwa jamii ni masuala ya lazima na yapo kwenye sheria zao.
Na haya makampuni baadhi yao wengine mbona yanatoka huko, inakuwaje ikija huku tena anashindwa kufanya?
Ndio maana yanatoka huko yakija huko, kwa sababu yani sisi wa Afrika imekuwa shamba la bibi, kwa lugha nyepesi unaweza kusema kwamba ukienda kwetu uwekezaji ni kitu chepesi sana. Huwa naangalia kwa mfano makampuni madogo tu haya natolea mfano makampuni ya sigara kwa mfano. Nchi za Ulaya huruhusiwi kuuza sigara bila kutoa tangazo kubwa lenye picha kubwa kabisa inaonyesha madhara ya sigara. Lakini makampuni haya yakija Tanzania, lile onyo inaandikwa kidogo sana pembeni pale. Sasa hii ni kwa sababu pia mazoea kwamba Waafrika ni rahisi kuwapeleka kule tunakokutaka.
Botswana wamefanya vizuri sana hususan katika swala zima hili la masuala ya uchimbaji wa madini.
Ndio.
Wao vipi sheria
Wao siri kubwa kwao iko kwenye sheria yao. Sheria yao ya madini Botswana imeweka jedwali lenye mkataba wa madini. Kwa hiyo wewe ukija umetoka Canada unakuja kuwekeza Botswana, hautakuja na mkataba wako wa kurasa 900. Utasaini mkataba ule ulioweka kwenye jedwali kwamba wana mkataba ambao ni uniform, ni standard. Nasema kwamba yeyote anayekuja kuwekeza Botswana atasaini asome. Lakini sasa sisi imekuwa kinyume. Sisi nchi nyingine badala ya sisi kuweka masharti, sisi ndo tunapewa masharti. Nataka tuwekeze, tutolee kodi 1 2 3. Tunataka tutangaze faida ndo tulipe kodi. Ndio masharti tunayokubali. Ila Botswana wanakuwekea mkataba wao ni huu na ndio masharti ya nchi, saini.
ukiyataka fanya.
Kama utaki wewe rudi ulikotoka. Ndio maana leo tunaona Botswana inakuwa kinara kwenye maeneo haya ya uwekezaji wa migodi.
madini yao yanawanufaisha kwa makampuni fulani.
Kwa jitihada hizi ambazo zimeanza kufanywa na serikali ya awamu ya tano, na hasa tumeshuhudia juzi Barrick wameanza kukubaliana na baadhi ya matakwa yetu, unadhani inaleta picha gani?
Ni hatua nzuri. Sasa Tanzania tumesema tunataka kunufaika na dhahabu zetu, tunataka kunufaika na madini yetu. Mwanzoni unajua wawekezaji tulikuwa tunawachukulia kama ni watu wa kipekee sana ambao ni lazima tuwakimbilie.
Wengine walikuwa na wasiwasi kwamba bwana, haya masharti nini ni kama mnawaletea upya tena, mnaweza mkawaogofya.
Mwalimu Nyerere
Wewe kama mwanasheria, kuna kuogofya
watu ambao hawafanyi tafiti, hawafiki kwenye migodi na kuona utajiri tulionao kama taifa. Ni rahisi sana wao kusema. Wengine ni wanasiasa wanaweza wakazungumza, lakini hawako chini kule kuona nini kinaendelea. Lakini kwa sisi tulikuwa tunafanya tafiti toka kabla hata rais wewe hajachukua hatua. Tunajua kwa kina jinsi gani dhahabu ya nchi ilivyokuwa inatoroshwa. Lakini kia sisi rais kamati yake sio kwanza kusemea. Toka kipindi cha nyuma tuliangalia aina na namna mapato yatokanayo na madini yanapotea. Kwanza tuliona makampuni mengine ya uchimbaji wa dhahabu yanaunda makampuni yao nje ya nchi ambao wanakuwa ndio wanunuzi wa ile dhahabu. Kwa hiyo wakija kununua watanunua kwa bei ya chini. Hiyo tulibaini kama njia ya kwanza ya kukwepa kodi, kwa sababu watanunua kwa bei ya chini, na wewe serikali utakuja utaoneshwa kwamba bei ya dhahabu imeenda chini, utakubaliana nao, wameshatorosha mapato ya nchi. Baadaye wakahamia kwenye makinikia, dhahabu inabaki kwenye makinikia na wanasafirisha kama mchanga. Dhahabu nyingi sana ilikuwa inatoroshwa. Rais ameliona na leo analifanyia kazi. Bado swala kubwa la utoroshaji madini. Tunampongeza rais kwa kufanya maamuzi yake kujenga uzio pale Merelani, lakini bado sio suluhisho. Tanzania ni nchi yenye mipaka, inapakana nchi nane. Nchi nane za Kiafrika. Kwa hiyo tuna mipaka mingi sana ambayo tunashindwa kuzuia. Na hawa wachimbaji wadogo nao wanazalisha dhahabu ya kutosha sana katika taifa hili, lakini tija yake bado imekuwa haionekani moja kwa moja kwa sababu namna madini haya yanavyotoroshwa. Kwa hiyo tukiweza kuziba mwanya wa utoroshaji madini, pia napo tutakuwa tumeweza kutibu hili tatizo na kuanza kulinda rasilimali zetu. Na kikubwa tu niseme sheria hizi zilizokuja za utajiri wa asili ambazo zimeundwa juzi tu za kulinda utajiri wetu kwamba tuwe na maamuzi nazo, zitatupa heshima kidogo kama taifa.
kama taifa?
Yes.
Ya kuongezea hapo okay.
Basi Dennis, kabla hujaongezea tumpokee huyu hapa, naona mpiga muda mrefu. Halo? Halo? Naam, uko hewani sasa. Halo? Halo? Naona haongei. Naam, karibu sana mtazamaji. Ni nani unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Mr. Godfrey Karata.
Godfrey, ongeza sauti yako tukupate vizuri. Unapiga simu kutoka?
Naongea na Godfrey Karata.
Kutoka?
Napiga simu kutoka Manyara, kutoka mkoa wa Manyara.
Sawa, endelea swali, maoni au ushauri.
Na ushauri wangu nadhani ni wananchi wa Tanzania. Ushauri wangu kuwa na maamuzi ya umoja ya kuweza kumuunga Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba lengo analolionyesha kwa Tanzania yake mwenyewe, bali manufaa hayo ni kwa Watanzania wote, ni kwa Watanzania wote.
Haya, asante sana
Tuwe na mshikamano wa kumuunga rais wetu.
Haya, asante sana, shukrani sana Bwana Godfrey, tumepata maoni yako na mtazamo wako. Shukrani sana. Asante. Ni kutoka Manyara akitoa maoni yake. Wengine ni si nyingi sana, lakini baadhi ya watu wana beep tayari, nimezikata beeping sasa hizi zimefikia tena 19 watu wana beep. Basi tuma ujumbe mfupi maandishi kama utashindwa kurudi. Kumbuka nitajaribu naye kama atakuwa na tija au naye ndio ana beep mwenye kuishia 22. Halo,
Habari hapo studio.
huku studio kwema, ndugu yangu, sijui ni nani wapiga simu kutoka hapa?
Bwana, moja kwa moja, hii ni sauti ya Joy Josephat kutoka Njombe. Hii ni sauti ya Joy Josephat kutoka Mdabu, Njombe, Tanzania.
Kutoka Njombe. Karibu sana bwana.
Asante. Bwana, mimi kwanza niwashukuru sana kwa kuweza kufungua na kuweza sawa kuhusiana na masuala mazima ya madini, kwa Sababu ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa kwa muda mrefu na tumeona sasa hivi utekelezaji wake, na hususan ile kamati ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hata hapa ilipofikia tunaona kabisa kwamba Tanzania hii ambayo sasa hivi tunakwenda nayo ya awamu ya tano, anafikiria ni kuanzia awamu ya tano na kuendelea. Kwanza tuzidi kumwombea sana Mheshimiwa Rais, tuzidi kumwombea sana Mwenyezi Mungu azidi kumpa ujasiri na msimamo wake abaki nao vile vile kama alivyofikiria mambo kuyafanya, basi ayafanye vivyo hivyo. Ninavyozungumzia katika swala la madini, ni kweli, hebu angalia ni jinsi gani inavyoonekana kwamba tulikuwa tunapunjwa, hususan wananchi wa ngazi ya chini kabisa, kwa sababu madini haya ni yetu sote, na kama ni yetu sote lazima tuone faida yake. Sasa faida yake, kuna watu wengine mpaka sasa hivi wanaweza kuwa wanaiona faida ya haya madini, lakini kwa mimi, kwa sehemu kubwa sasa tayari toka alipoingia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeona tayari kuna faida ya madini kwa muda mfupi tu, japokuwa bado hatujafikia 100% kuyadhibiti kwa 100%. Najua bado Mheshimiwa anahitaji bado, yani hii tumeishia hapo tu, endelee kuiwezesha kuunda kamati zaidi na zaidi na kuimarisha ulinzi wa mipaka. Hakuna kutoa udongo. Udongo unaenda kufanya nini? Udongo kama ni udongo tu, unakwenda kufanya nini huko unapokwenda? Kwa hiyo tunajifunza kitu, unatoka ni udongo. Udongo huu miaka na miaka tunaambiwa unatoka udongo. Sasa miaka na miaka udongo tu, udongo, udongo. Hata kama unapelekwa mipimo, kwa nini haurudishwi na majibu kwamba umepimwa umefikia hatua hii? Hebu fikiria leo hii unachimbwa shimo moja tu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka sio 50 na ngapi, miaka sio 40 na ngapi, bado udongo unachimbwa shimo hilo na unapelekwa sehemu huko, hata kama ni kupimwa, hii too much. Mimi siwezi kubaliana nayo hata ningekuwa ni mimi.
Haya.
Lakini sasa tumpe sapota Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumuonyeshe kwamba ni kweli anachokifanya na sisi tunaungana naye.
Haya, shukran. Haya, asante sana.
Hakuna chama fulani wala nini hapa, wote tunatakiwa kushikamana na kusimama kidete kutetea haki zetu za msingi, kutetea rasilimali kama hizi, kutetea malighafi kama hizo. Mwenyezi Mungu katupa, lazima tuone advantage ya hivi vitu.
Haya, asante sana.
Tuchukulie habari za usiasa, habari sijui za chama gani chama gani. Hapa ni kazi tu kama anavyosema Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tufanye kazi, tushikamane kwa pamoja.
Haya.
Mimi kitu kama hicho, asante kutoka Njombe, naomba niachie naendelea kutazama channel pamoja sana.
Asante sana James, shukran sana. Shukran sana. Sasa kipindi kinaisha, naona ndio simu zinamiminika kweli. Hello. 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 Huyo apokee. Kwanza maoni ya haya bwana, ni maoni ni mazuri sana mtazamaji wake, shukrani sana, tumeyapata. Kuna point ulikuwa unataka kuizungumzia sasa tukasitisha. Naam.
Nilikuwa nataka kwanza niwapongeze waliopiga simu watazamaji wetu kwa namna ambavyo wanafuatilia michakato inavyoendelea na wanatamani kuona rasilimali zao zinawanufaisha. Ni wazo la kila Mtanzania kuona tunanufaika na rasilimali zilizoko nchini. Lakini nilikuwa nataka kuongea kitu kimoja. Kwanza huyu bwana Karata wa Manyara alisema tumpongeze rais kwa hichi anachokifanya cha kudhibiti rasilimali za nchi yetu. Tumeanza kuwa na wivu na rasilimali zetu, na tumeona rais amefikia hatua ya kuunda zile tume mbili za kuona ambavyo ni namna gani sisi tulitakiwa kunufaika na hasara ambazo tulizipata kutokana na kushindwa kunufaika na zile rasilimali ambazo ni dhahabu kwa kipindi chote hicho ambacho alitoa maelekezo ufanyike ule uchunguzi. Tuliona jinsi ambavyo kamati ziliwasilisha mawasilisho na kuona ni kiasi gani hasara za kifedha tunazozipata. Lakini mimi kwa masikitiko makubwa, rais amefanya kitu kizuri sana, kizuri mno, anastahili kupongezwa, lakini kuna kitu kimoja alisahau. Ile kamati ilipewa kazi ya kuangalia zaidi faida za kiuchumi kuliko kuna hasara nyingine, hasara za kiuchumi tulizopata, lakini kuna hasara nyingine tumezipata kubwa sana za kibinadamu ambazo hazikuzungumziwa kabisa katika zile kamati mbili, na ndo huko nakotaka kuelekea.
Kama zipi
Wamezungumza kuona jinsi tumepata hasara ya kodi, hasara sio kitu gani, lakini kuna hasara za kimaisha kutokana na wale wawekezaji kuwepo maeneo yale waliopo. Kuna uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu unaofanywa na hasa migodi katika maeneo waliopo, watu kupigwa risasi kwa kiwango kikubwa sana, watu kuuawa. Mloya alitoa takwimu hapa tangia sio 2008 sio 2004 watu 60 wameshapigwa risasi kutokana na kuwepo kwa hii migodi. Zile kamati pamoja na kuangalia zile tathmini za kisheria na za kiuchumi, Walitakiwa kupiga hatua moja zaidi ya kuangalia athari za haki za binadamu zilizotokea kutokana na kuwepo kwa zile shughuli za uwekezaji. Leo tumetoka kumwandikia rais barua ya wazi na nimekuja nayo hapa, tukishirikiana na mashirika mengine ya kimataifa na mengine hapa nchini, kumwambia rais, kumkumbusha, na naamini kama anatusikiliza, ipo imeshafika ofisini kwake, tumeifikisha leo. Aipitie barua, aangalie kwamba jinsi sasa hivi mchakato unaendelea na hao wawekezaji. Wawekezaji wanajadiliana nao kuhusu sijui hizi faida za kiuchumi, sijui kugawana faida, sijui share kwenye makampuni, lakini wasiishie hapo, waangalie na hizi kampuni jinsi ambavyo zimeathiri maisha ya watu katika masuala ya haki za binadamu, hasa katika yale mazingira yaliyopo, na kuhakikisha haya makampuni yanalazimishwa kuwafidia au kuacha kabisa, kuwafidia pamoja na kuacha kabisa vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu wanavyofanya. Hakuna faida yote ya mgodi kuwepo pale Tarime au kuwepo pale Geita, lakini wananchi wa pale wanaendelea kufa. Migodi ile haiwi ni faida kwa wale wananchi, bali inakuwa ni laana kwao, kwa sababu unakuwepo kwenye mgodi ambao ulitegemea utakufaidisha nyinyi wananchi na jumuiya yote, lakini asilimia kubwa ya vijana wanaendelea kuwa walemavu, asilimia kubwa ya vijana wanakosa kazi.
Mbali ya kufa ni athari gani nyingine za uvunjifu wa kibinadamu ambao mmebaini nyinyi?
Kuna masuala ya umiliki wa mali, maeneo yamekuwa yakichukuliwa bila kuwepo na fidia. Wakati mwingine mtu leseni tu imeshakatwa, mtu anakuja kuonyeshwa ramani, hili ndio eneo la mgodi. Tuko eneo la mgodi, wananchi tupo ndani, unaambiwa mnatakiwa muondoke mgodi, mupishe mgodi. Tuna ushahidi wa kesi mbalimbali kule, kwa mfano kwa kule Tarime kuna kesi zipo za watu ambao hadi nyumba yake ilifukiwa na mchanga wa mgodi, lakini hakuna tozo chukuliwa. Makaburi yanafukiwa, mtu atapewa nafasi ya kufukua makaburi. Kwa sisi wa Afrika makaburi yana maana sana kubwa kwetu, lakini unakuta mtu kama huyo eneo lake limechukuliwa, hajalipwa fidia na makaburi yake yamepotea pale pale. Ni malalamiko mengi. Kwa hiyo vitu kama hivi serikali pia sasa katika kipindi hichi mgodi nani, serikali ina majadiliano na mgodi wa na Barrick chini ya kampuni yao ya Acacia kuangalia haya matukio pamoja na mambo mengine serikali inakubaliana nayo, waangalie na yale masuala ya haki za binadamu ambao mgodi umefanya. Wamepigiwa tathmini ya kodi, wameshaanza kukubaliana siku kulipana kiasi gani, waendeleze katika masuala ya haki za binadamu kuhakikisha wale watu walioathirika kule North Mara wanapata haki zao.
Wanalipa. Asante sana, nami naona tunaambia tuondoke, muda umekwenda kweli kweli. Basi mtazamaji, nasema asante sana, shukrani sana kwa kujumuika nasi. Naona mjadala umekuwa mtamu na message ni nyingi sana hapa nimezipata, na kuna mtu mmoja amenifurahisha kwa sababu bwana, tatizo kuna baadhi ya sheria tumelalamika sheria, anasema bwana, hizi sheria zilikuwa zinapitishwa kishabiki, zinaulizwa inapita ndio ndio. Nikakumbuka enzi zile wanaosema ndio ndio. Kwa hiyo anasema jamani, tusipitishe kishabiki. Asante sana, tumekupata ndugu yangu. Kipindi hiki kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa David Ramadhani, tunasema asanteni na kwaherini.
Asante sana.